Man, I'm so shocked by what Mama Zuchu revealed in this interview, where she literally said Diamond Platnumz and Zuchu are neither married nor lovers. So what are they? But also she revealed that various men have been knocking on her door requesting to get married to her daughter Zuchu, but Diamond is not one of them, and Zuchu is not ready to settle down. It's crazy, yo. And right now I'm starting to believe that girls love bad boys, right? They fell for bad boys. Okay, all these and many more have been covered in this interview, and I have interpreted it for you. So stick around from now to the end. But also, if you are not yet subscribed to my YouTube channel, make sure you subscribe right now so you won't miss anything. I am Mansa, and me and you, let's hop on this video, right? Let's go. All right, the first question was, did she wish to have a famous daughter? And what she said is she didn't wish it to happen to any of her kids, but it automatically happened. Reminding you, Bi Khadija Kopa is a Taarab legend. She has been in the industry for more than 30 years. I mean, 3 decades.
Sio kama nimetamani, sijatamani, lakini unajua umaarufu unakuja kila mtu na nyota yake na riski yake. Sio mtoto maarufu, nishapata watoto maarufu.
Yeah, Omar.
Mwanangu
Omar marehemu.
Omar, Mwenyezi Mungu akamchukua akaenda mbele ya haki, Mungu amlaze mahala pema, alafu baadaye ndio amekuja Zuchu. Lakini sio kama ndio nilitamani, kwa sababu najua umaarufu una mambo mengi.
Mhm.
Una mambo mengi mazuri na mambo mengi mabaya.
Mabaya.
Kwa hiyo ni kitu cha mtu uwe mstahamilivu na mvumilivu. Kwa hiyo sio kama nimetamani, lakini kila kitu na nyota yake na kila mtu na nyota yake.
Now, what's really triggered Bi Khadija's online reaction towards what Zuchu has been gossiped for? Well, she said sometimes her maternal instincts triggers her into defending her daughter, but most of the time she's been ignoring the online discussions.
Au unajua unapokuwa na mtoto wako akawa anatukanwa na kila kitu kibaya kwake, watu wanamtukana na nini, wakati mwingine anakujia uchungu fulani, unakuwa unajisahau, unaona mbona imekuwa too much. Kwa ndio maana inakujia ile mara moja moja. Lakini mara nyingi mimi nakuwa hata sijali, naona vitu vya kawaida kwa sababu ya mtu maarufu. Lakini kuna vingine vinakuwa too much.
Mm.
Unamuingilia mtu mpaka maisha yake ya ndani, kwenye mwili wake na nini. Kuna vitu hivyo ambavyo sisi tumepata umaarufu ndio, lakini kule mambo hayo yalikuwa hamna.
Aha.
Lakini sasa hivi mtu unamuingia mpaka kwenye mwili wake, kwenye maisha yake, kwenye nini yake. Lakini ndio tunasema ndio maendeleo yenyewe sasa tunafanya.
Has Zuchu ever shown any sign of giving up on her career or getting tired of fame? Bi Khadija said as a mother, she has been advising Zuchu about the price of fame, and fame is not for the weak. But she hinted that she warned Zuchu about the price of fame ever since Zuchu started singing.
Hajasema umaarufu umemshinda, lakini kila wakati mwingine huwa mimi namjua akiwa kakasirika au kapanic, namjua. Akinisalimia tunajua huyu mtu hayuko vizuri. Kwa mimi namkimbilia nyumbani kwake. Na nilikuwa alivyoanza mambo ya kuimba, nikamwambia ndugu yangu, unaingia kwenye janga hili, ulijue tatizo lake liko hivi, na ulikuwa unaniona mimi mama yako nilivyokuwa napata tabu. Mara akifa msanii unaambia umeua, mara sijui na nini umemuua wewe, mara yule sijui umemroga, sijui umefanyaje, vitu chungu zima. Wasanii wenzio, na kama kwa mfanyakazi mzuri, wasanii wenzio wanakuwa hawana mapenzi na wewe kwa kusema kweli. Wengi wao wanapenda kupikia majungu na kukufanyia mambo makubwa makubwa. Na usifikirie wakati mwingine yale maneno yanayosemwa na nini yanatokana nao wasanii wenzio kukusema kwenye watu na nini. Kwa hiyo watu wanapata nguvu ya kukuzidi kukupublish wewe vibaya. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya kawaida, ambao utakuwa upendwi na wenzio, unafanya kazi nao, wengi wao watakuwa wenye roho dhaifu, watakuwa hawakupendi. Maisha yako yatakuwa kusemwa, maisha yako yatakuwa mara umezuliwa hichi. Nikamwambia hivi vitu wewe umeviona kwangu, kwa hiyo itabidi uvistahimilie madamu unahitaji kufanya kazi.
What about the people who are saying Bi Khadija is using Juju just to have Diamond Platnumz getting married to her daughter Zuchu? Well, she said she heard about it and she has been seeing it on the internet, but she's leaving it to God ever since both Zuchu and her are depending on the Almighty Lord.
Naona sana, lakini hata hainishughulishi.
Ya Diamond.
Sisi tunamtegemea Mungu sana. Na mwanangu nashukuru, usimuone vile Zura ni mtu ambaye anamtegemea Mungu sana. Ni mtu ambaye anafuata nani mambo ya Mungu, Mwenyezi Mungu sana. Hii sanaa tu ndio inatupeleka pahali pengine na ujana. Lakini sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu sana. Na mimi namwambia sana mtegemee Mungu. Mimi nisingefika hapa kama sio kumtegemea Mungu.
Aha.
Waliokuwa hawamtegemei Mungu, wanategemea shirki, hawajafika nilipofika mimi. Mimi namtegemea Mungu sana. Simtegemei mwanadamu mwenzangu, wala sitegemei mwanadamu mwenzangu kunisifia. Namtegemea Mungu chochote ninachokifanya.
Nikizungumza na mtu, nikikaa na mtu kwa wema, nikiwa namtegemea Allah peke yake. Kwa Mwenyezi Mungu nilikuwa namkabidhi kila kitu changu. Lakini bila hivyo ningekuwa simkabidhi Mungu, ningekuwa nishaacha hii kazi.
Kabisa.
Nisingefika hapa nilipofika.
Kabisa.
Lakini namkabidhi Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika, tena nakaribia kuacha, namshukuru Allah.
But also Mama Zuchu explained about why in this video she was like backing up Zuchu throwing shades at Miss Rita, where she said the lyrics sung by Zuchu on this day were not aiming at anyone, but it was a reflection of what's happening in the general public.
Sisi ni wasanii. Vitu kama vile mbona sisi tumevianza siku nyingi.
Kabisa.
Vitu vya mafumbo mafumbo vya kuimba ni mambo ya kawaida ya maisha yetu ya binadamu. Ya yote ni maisha yetu ya kibinadamu. Kwa sasa kama wewe kitu kimekutokezea wewe unahisi labda unaimbwa wewe, hiyo ni hiari yako. Tumeshaimba sana kama unaweza mtie kamba mumeo watu wakapigana. Kwani tumewatungia wao?
Hapana.
Sisi tumetunga kutokana na maisha yetu yanavyokwenda.
Ninavyoenda.
Kwa hiyo wewe kufikiria vibaya ni hiari yako wewe mwenyewe, shauri yako, lakini haya ndio maisha yetu sisi. Na hasa tukiwa wasanii. Maisha ya kuimba vipande vya mafumbo fumbo watu wakafurahi ndo kawaida, ndo kawaida.
Aha.
And what about people who are calling Zuchu King'ang'a, clingy? And this is where I got lost, guys, because Bi Hadija Kopa said Zuchu and Diamond Platnumz are neither married nor lovers. Damn, I was like, so what are they? Or might this be the showbiz thing? I don't know.
Hajaa king'ang'a kwa sababu hajaolewa.
Au wangeachana.
Diamond hajamuoa wala sio mumewe wala sio mpenzi wake. Mambo mengine mimi hayo huwa siatilii maanani. Hiyo akisema baba yake hata mimi king'ang'a hapa, maana yake nimeng'ang'ania toti. Wengine wameondoka, mimi nimebakia. Kwa hiyo king'ang'a, mtu hutizama kitu chake kenye manufaa yake na akaona kama hakimuudhi wala hakimkeri, una haja gani ya kutaka kusikiliza maneno ya watu wa nje?
Yeah.
Kwa hiyo Zuhura kama king'ang'a, Diamond kama ndo wanasema kwa sababu ya Diamond, Diamond hajamuoa, si mumewe yule. Kwa hiyo hawezi kumng'ang'ania. Mtu akiwa sio mumeo huwezi kumng'ang'ania. Yeye king'ang'a kwenye lebo hatoki.
Yeah.
Kila wanavyomfanya hatoki. Lakini mambo si na Diamond, upuuzi mtupu.
Has Bi Hadija ever tried discussing with Diamond Platnumz about getting married to Zuchu, where she said the two are grown-up lads and they know what they do?
Wao wenyewe watu wazima, yule mtu mzima kazaliwa na mama yake kalelewa, na yule mtu mzima kazaliwa na mama yake kalelewa. Mimi nalea, nazungumza na watoto wangu. Unapojijengea misingi mizuri mapema, utaishi maisha mazuri. Ukijijengea misingi mibaya, basi maisha yako umeyateketeza. Kwa yeye mwenyewe ana akili yake, anajua msingi mzuri ni upi na aishi vipi. Mtu mzima huyu, dhambi zake sizibebi mie sasa hivi pale. Dhambi zake anazibeba mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo mwache ubebe mzigo wake, ila mimi sichoki kumwambia jambo lolote. Nikiliona silo namwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kunisikiliza kuto kunisikiliza ni maisha yake.
Yeah.
Okay, and finally, has she ever received any proposal from other men who wants to get married to her daughter Zuchu, where she said various men have been knocking on her door wanting to get married to her daughter, but it's Zuchu who is not ready to settle down?
Posa kosa.
Wako wengi lakini mwenyewe bado hajawa tayari. Wako wengi bataposa kila upande. Nataka kuja kuposa, nataka kuja kuposa, lakini siwezi kumwambia mtu njoo kabla mwenyewe hujamshauri.
Aja.
Mwenyewe ukimshauri anakuambia mimi bado, wewe bado. Labda ana mtu anampenda mwenyewe.
Diamond hajawahi kuleta posa? Nia ya kutaka kuleta posa?
Bado. Ingekuwa kaleta posa singeona chaona.
Inawezekana naye akasema bado.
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 Now, congrats, you made it to the end of this video. Shout out to you for sticking around from the beginning up to right now. And shout out to Imelda Mtema from Global Online TV. Shout out to Global Online TV as well for this amazing interview. We really appreciate you guys. And if you're not yet subscribed to my YouTube channel, make sure you subscribe right now. Next time I upload a video, you'll be the first to view, because you get notified, guys. You get notified and you'll be the first to watch the video. Yo, I am Mansa, and keep on enjoying my content on my page, and I'm wishing you a good one. Peace.